ZumaridiNews TV.
Amina, haleluya. Basi kwa kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha baba yetu Mfalme Zumaridi. Naomba sasa wakati anafika mahali hapa tumpigie makofi ndelemo.
Ahimidiwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tukae sasa, wana wa Mfalme Zumaridi, tunywe maji ya uzima. Tunywe maji ya uzima. Tunywe maji ya uzima. Tunywe maji ya uzima. Sema uzima wa roho. Uzima wa roho. Uzima wa roho. Uzima wa roho. Uzima wa roho zetu. Uzima wa roho zetu. Na tunakokwenda. Na tunakokwenda. Tukawape uzima wa roho. Tukawape uzima wa roho. Amina watumishi. Basi watumishi wa Baba, naomba sasa uliazime sikio lako kwa makini, usikilize kile ambacho Mungu amekusudia ukisikilize kwa siku ya leo kabisa njema iliyompendeza Mungu wako chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwanza ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa mara nyingine hata kunikirimia neema kwa siku ya leo kukanyaga tena katika madhabahu hii kwa habari ya kuwafundisha watumishi wake, kuwaseminisha. Atukuze Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumshukuru, maana ni muda mrefu sasa sijashika maiki, sijasema na nyinyi, sijaongea na nyinyi, sijawafundisha, japo nilikuwa nawasalimia kwa simu, kwa voice na nisikiliza moja kwa moja kutokea nchini India mpaka Tanzania na nisikiliza, lakini kwa kuwaona hivi ndio siku ya leo ya kwanza kusema tena kwa habari ya kuwaseminisha. Hainuliwe Mfalme Zumaridi. Naomba sasa unisikilize kabisa, kama kweli umepokea utanisikiliza, lakini kama utakuwa hukupokea utasinzia. Atukuze Mfalme Zumaridi. Kama kweli ulipokea tarehe 3, ukapokea ukasheheneza vitu vya samani, ukavikwa vazi, ukakabidhiwa fimbo, utanisikiliza. Lakini kama hujapokea, maana hautanisikiliza. Utaona kama nacheza tu hapa, sidhani, naona kama vile nakupotezea muda tu uondoke. Atukuze Mfalme Zumaridi. Naomba utulize ufahamu wako mbele za Mfalme Zumaridi. Tuanze kutembea. Mwambie jirani yako tuanze kunywa maji. Tuanze kunywa maji. Tuanze kutembea. Mwambie funga milango na madirisha. Funga ufahamu wako wa kimwili. Fungua ufahamu wako wa kiroho. Maana tunapokwenda hatupeleki mwili, tunapeleka roho zilizoshiba. Tunapeleka roho zilizoshiba neno, ili kwenda kuwanywesha watu maji. Kwenda kuwanywesha watu maji. Amina, watumishi wa Mungu. Basi watumishi wa Baba, naomba sasa nianze kutembea kwa neema ya Mungu wa Zumaridi aliyeweka makao kabisa ndani ya kifua changu. Naomba nianze kusema na mtu ambaye ana kiu ya kutembea na Mfalme Zumaridi. Huyo ndio nahitaji kusema naye mahali hapa. Sihitaji kusema na mtu ambaye ana kiu na utumishi, yeye ana kiu ya ndoa, ana kiu ya biashara, ana kiu ya nini. Mimi nataka niseme na mtu ambaye ana maana chakula anachokileta hapa kinahusu tunakokwenda. Atukuze Mfalme. Maana mtoto ukishamaliza kumuosha lazima yake umvalishe. Umenielewa? Mtoto ukishamaliza kumuosha huwezi kumtoa uchi. Umeoga sasa umeingia kuvalishwa. Atukuze Mfalme Zumaridi. Maana hauwezi ukaenda kupokelewa ukiwa uchi. Nadhani kama mmenielewa. Hauwezi kupokelewa ukiwa uchi, bali unapokelewa ukiwa umevaa. Hata wewe hauwezi ukaoga alafu ukatoka nje uchi. Hapo ni kimwili. Hii ndio nimeanza sasa hivi hapo.
Hawezi ukaoga halafu ukatoka bafuni ukatoka nje unatembea. Atukuze mfalme Zumaridi. Utaitwa mwehu, na wala hakuna mwanadamu atakaye kusikiliza hata ukimsimamisha njiani na mtumishi na shida na wewe, atakukimbia, anajua wewe ni mwehu kwa sababu ya ule uchi wako umeuachia. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Narudia tena ya pointi kwamba haiwezekani mwanadamu akaingia bafuni kuoga halafu akatoka uchi akiwa hajavaa, hajajistiri, hawezi kupokelewa. Na hata kama utamsimamisha mtu kwamba wazi kumwambia jambo lolote, hawezi kusikiliza, najua ni mwehu. Atukuze mfalme Zumaridi. Sasa tarehe 3 tumesamehewa dhambi, si ndio? Si ndio ilipita na msamaha wa dhambi tarehe 3? Tumesamehewa dhambi, na maana hapo umeoshwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Umesamehewa dhambi, hapo umeoshwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Ukapewa vitu vya thamani. Atukuze mfalme. Ukapewa, ukavalishwa. Yaani hapo ulipo umeoshwa, alafu ukavaa. Sasa unaweza ukawa umevaa lakini hujui umevaa nguo gani. Atukuze mfalme Zumaridi. Unaweza kuwa umevaa lakini hujui, haujui nguo uliyoivaa. Sana bibi harusi amevaa nguo shela, alafu anakaa kwenye matope, wakati anasubiriwa na mume wake ili wakaanzishe maisha ya ndoa. Atukuze mfalme. Mesali lakini unajua utanielewa. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwamba amesubiriwa na mume, amevalishwa shela, mume anamsubiria, bado hawajafikia hatua ya kukaa pamoja na mume wake. Atukuze mfalme Zumaridi. Ameshavaa shela ili akafunge ndoa, akaishi na mume, wakaanze familia na mume wake. Atukuze mfalme. Alafu ile shela asiione usamani, akafika akakaa kwenye kiti kina vumbi, akakaa kwenye matope, akatembea pachafu, unaona, akachafua ile shela. Mume wake atakapokutana naye ataona huyu ni mpungufu wa akili, kumbe nimeoa mwanamke ambaye sio, au nataka kuoa mwanamke ambaye sio, kumbe ni mpungufu wa akili huyu. Sasa ona amevika shela nzuri, ameshaandaliwa, ameoshwa, ameenda saluni, amepangwa, akavalishwa shela nzuri, halafu matokeo yake ona amekaa pachafu na wala haoni kama amechafua shela. Haoni, hapo anataka mimi nikafunge naye ndoa nikaishia mwanamke kama huyu. Tayari ni pungufu huyu. Aliyosimamisha shetani mbele zako wewe, alitaka usipewe haki ya kuzaliwa wa kwanza. Hakutaka upokee haki ya mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana akasimamisha mashtaka mbele yako wewe, akashtaki, huyu utampaje haki wakati yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, unampaje haki huyu? Ainuliwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu Mungu wetu. Lakini kwa pendo la Mungu, japo aliyoyaongea shetani ya kweli kabisa tunayafanya, na ndio maana akasimamisha mashtaka ili usipewe haki, kwa sababu ulienda kinyume na Mungu, kwamba huyu mtu anapewaje haki wakati ameenda kinyume na Mungu? Sasa haki anaipokeaje? Kwamba huyu ni wa kwangu, hawezi akapokea haki kwa sababu ameenda kinyume na wewe, hafuati sheria zako. Sasa haki, maana ya haki ni mtu anayefuata haki ya Mungu, anafuata sheria zilizopangwa, zilizowekwa mbele za Mungu. Anayefuata zile sheria za Mungu, huyo ndiye anastahili kupewa haki. Huyo anaitwa mtenda haki mbele za Mungu. Kwa anastahili kupewa nini? Haki. Kwa shetani akasimamisha mashtaka ili wewe usipewe haki. Lakini kwa sababu ya Mungu wa Zumaridi ni Mungu mwenye neema zake, akapangua mashtaka, bado kavikwa haki, japo ni kwa neema. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo umepewa haki, lakini umepewa haki kwa neema ya mfalme Zumaridi. Mashtaka akapigwa chini, ukapewa haki, ukasamehewa dhambi, ukapewa haki, ukasamehewa dhambi, yani ukaoshwa, ukatolewa ule uchafu, Jina lako kwenye kitabu cha hukumu, ukaandikwa jina lako kitabu cha uzima wa milele, na ukapewa haki ya mzaliwa wa kwanza, ila haukustahili kuipokea haki hiyo. Hiyo ilipewa haki kwa sababu ya mtu mmoja aliyesimama na wewe kukutetea katika kizimba, katika hukumu ya shetani. Atukuzwe mfalme. Sasa umepewa haki, Mungu amekupa haki, anataka sasa ukamtumikie. Amekupa haki, amekuvika nini? Amekuvika sura, amekupa sura, amekupa haki, amekupa nguvu, amekupa vitu vingi baada ya kukuosha. Atukuzwe mfalme. Baada ya kuoshwa ukapewa sura, baada ya kuoshwa ukapewa haki, baada ya kuoshwa ukapewa nguvu, ukapewa matamko, ukapewa vitu vingi tu ambavyo tulipokea hapa, hata vingine ambavyo hatuvijui, lakini Mungu alikupa kwa sababu ya kuombewa na kuliliwa na mtumishi wa Mungu. Hivyo vitu ambavyo umepewa, haujapewa ukae navyo. Hata mtoto wako kibinadamu unapompa mtaji, haumpi ili akae. Kwa hiyo unachukua mtaji milioni 10 alafu kajifungie ndani ya nyumba yako, anza kula zile pesa. Unampa mtaji ili kusudi aende akatafute kazi ya kufanya, ili mkusudi uanze kuzaa matunda kupitia mtaji uliopewa. Amen. Amen. Naeleweka watumishi wa Mungu? Kuzaa nini? Kupitia mtaji ambao Mungu amemimina kwako. Unatakiwa kufanya biashara ili matunda yaonekane mbele ya Bwana wako ambaye ni Mungu. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa hapa tumejaa mitaji tayari katika roho. Tumejaa, na ndio maana Mungu hakunyamaza. Akamwonyesha mpaka mganga wa kienyeji jinsi gani wewe umejaa. Akaleta mpaka ishara kwamba ili wajue hao wamejaa, muone, ngoja sasa nimfunulie mganga anayeng'ang'ania kuchukua nafsi ya huyo nyota ya huyu, aone sasa ambacho anakiona pale. Tukaletewa tena mtu mgeni ambaye hajawahi kuiona sura kwa macho ya kibinadamu ya mfalme Zumaridi. Ilikuwa ndio mara ya kwanza kuja kwenye sherehe. Lakini angalia Mungu alichokifanya kwa mgeni, ili wewe hapo tu anakutafuta wewe, imani yako uamini kwamba katika roho nimebeba vitu vya thamani. Na ndio maana mchawi au mganga alitafuta kumuita kwenye vilinge, akashindikana, akakuta ana wigo, amezungushiwa wigo na mwanga mkubwa, anamuona na tabiri yote. Mungu anakutafuta wewe. Kumbe vitu ambavyo amepewa tarehe 3 ni vya kwenda kutabiri, ni vya kwenda kutumika, na ndio maana mganga aliona anatabiri. Atukuze mfalme Zumaridi. Mganga akamuona simba, mganga akamuona simba yuko nyuma, yule baba yuko mbele, huko anatabiria watu na simba akiwa anamlinda yuko nyuma yake. Mganga wa kienyeji hata hajui simba ni nini, lakini akaona jambo hilo na Mungu kwa zidi litufikie tulielewe, akafanya juu chini lifike kwetu na likafika. Hiyo yote ulikuwa unatafutwa wewe uliyepokea, ili uelewe kwamba kumbe nimebeba vitu vya thamani, na unatakiwa kujua sasa kumbe kweli nimebeba. Kama huyu mgeni kabeba ameshereza kiasi hichi, mimi ambaye nimekula ngano miaka yote, mimi ambaye niko hapa miaka 5, miaka 4, miaka 2, mwaka mmoja niko hapa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Kwa sasa umepokea vitu vya thamani kwa gharama. Angalia kwanza vitu ambavyo umepokea, jinsi ambavyo mimi nimeenda kuvipokea kwa maumivu. Nimeenda kupewa kwa maumivu, kwa maumivu makali kwenye mwili wa kibinadamu, nikavipokea kwa machungu. Nadhani ukisimuliwa uhalisia huwezi kupata. Wewe huwezi kuona uhalisia, ila kikutokee wewe.
Tokea mimi kikutokee wewe. Unaitafuta nguvu ya kwenda kuifanya dunia imtambue Mungu. Unajitoa mwanga ili kusudi dunia imtambue Mungu, halafu wewe unakuja kupewa. Kwa nini Mungu aliacha nisikie akanifunga kila kitu, lakini akaniachia mawasiliano ili maumivu niyasikie kimwili, na akanifunga nisipate kujisaidia kwa chochote? Kuna nini? Kuna siri gani ambayo Mungu hapo kwenye mimi niumie? Hakunaga nguvu ambayo mwanadamu anaweza akaipokea bila maumivu. Sema haleluya. Sema haleluya. Hakuna kwamba upokee nguvu bila maumivu, haipo hiyo. Kila mtu atapewa maumivu yake. Kila mtu atapewa maumivu ya kwake. Utapewa maumivu ya ndoa, utapewa maumivu ya biashara, utapewa maumivu ya afya, utapewa maumivu ya hiki. Kila mmoja atapewa maumivu yake. Yaani atapewa maumivu yake. Labda unataka mtoto, sio kama Mungu ameshindwa kukupa mtoto. Hilo ndio ni umivu lako ambalo Mungu amelisimamisha kwako ili upokee nguvu kupitia maumivu hilo. Kila mtu atapewa maumivu yake. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Kila mtu atapewa maumivu yake ili afike katika safari, ili afike asimulie. Hata mamlaka inapotoka ndani ya kinywa chako inaponya, una kitu cha kusema. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Huyu ni Mungu, hakuna ambacho anashindwa kumtendea mwanadamu. Hakipo hata kimoja ambacho Mungu anaweza akashindwa kumpa mtu. Kama leo anafanya makubwa, nipo kama wewe ulivyokaa, lakini akaruhusu nipate maumivu ili nifike, nipige hatua, nifikie hatua fulani, kwamba mwanangu utabidi maumivu yasikie mpaka kibinadamu. Kwa kila mmoja anapewa maumivu yake, kwa sababu ni maandalizi. Tumeandaliwa kwenda kufanya kazi, kwenda kutumika, kwenda kuokoa, kukalisha watu, kuwapa kweli, kuwafundisha wanadamu. Lazima uwe na umivu. Mungu anashindwa kumpa mtu mtoto. Watu tulioko humu ambao tunataka watoto, Mungu anashindwa kumpa mtu mtoto, kukubaliki kwamba chukua mtoto. Si tamko moja tumeshapokea. Sasa kwa hiyo labda imeshindikana mpaka miaka mingapi, hilo ni umivu lako. Mungu amekupa. Amekupa shinda hilo eneo ili upige hatua upate nguvu fulani kupitia hilo. Mungu kila mmoja anampa maumivu yake ya kwake. Kwa kupitia ile maumivu usikwepe. Unataka kukwepa au unaanza kutukana, unaanza kudhihaki, ndivyo kuupunguza utukufu wa Mungu. Mungu alichokuandalia mbele kitakachokuja kushangaza umekipunguza wewe, kwa sababu unataka mteremko. Wakati unakwenda kumiliki na kutawala, unataka uteremke huku, huku lazima upite katika mabonde na milima huku. Mimi mpaka kufikia hatua kwenda kuvalishwa mataji kwa kuyaona, sio kuletewa maono na mtu. Sio kuletewa na mtu maono. Baba nimekuona umebeba kombe, baba nimekuona umeshinda vita, baba nimekuona hakuna. Mimi mpaka kufikia hatua kwa mwanangu, hebu jiangalie sasa. Hatua uliyoifikia ni hii. Lakini angalia hatua hiyo umefikia, kwanza umeumia. Kwanza umeumia na mpaka umefika hatua hii leo, umepiga hatua moja ndefu kwa kuvumilia maumivu. Kila yote ni inatafutwa nguvu kwa nguvu. Kwa kila mmoja anapokea nguvu kwa maumivu yake. Atukuze mfalme. Atukuze Zumaridi. Sasa wengine maumivu ndio hayo, siku tunakwepa.
Tulikuwa tunakwepa. Likija umivu hivi hivi, wewe unaanza kutafuta usuluhu ya uongo. Unashinda kupita pale kwenye ile umivu. Atukuze mfalme Zumaridi. Unashinda kupita pale, unatafuta suluhu ya uongo. Kumbe unaupunguza nini? Ule utukufu wako wa baadaye, ile nguvu yako ya kesho, ile maajabu yako ya kesho unayapunguza huku kwa sababu umepoza. Umepoza maumivu. Umepoza. Kumbe unapopoza unaharibu kesho kule. Atukuze mfalme Zumaridi. Lakini ukisimama ukavumilia, Zumaridi analeta mwenyewe njia, anakupitisha kwa njia halali, unapita kwenye hilo eneo. Laiti tusingepoza, laiti tusingekuwa tunapoza maumivu, hakika tungekuwaje katika uso wa dunia? Tungekuwa watumishi wa ajabu, wa ajabu, tusingepoza. Lakini leo mtu yuko kwenye eneo eneo labda la ndoa, mme anazuia, sitaki uende kwa Zumaridi, anakubali. Alafu anamdanganya mwanaume, mimi nilikuwa nimeenda kwa jirani tu, au nienda msibani wapi wapi wapi, akiwa ajue kama ikupiga akupige, maumivu yaje kwako, yale maumivu ukiyapokea ndio utukufu wa kesho. Sema bila bwana mfalme Zumaridi. Ndio utukufu wa kesho. Unapopigwa, unapotukanwa, roho inaumia, yale maumivu ndio nguvu unaikusanya hiyo, wewe unakuwa hujui. Ndio nguvu ambayo unaikusanya, ambayo kesho utafoka, utatamba ukiwa na mamlaka ya ajabu iko ndani yako. Lakini ukitengeneza kanjia ka kuongea ongea uongo, tayari unapunguza, maana hautaumia, maana hawezi kukutukana, hawezi kukupiga, hawezi kusema chochote, atakutoa kidogo inaisha. Wewe unasema Zumaridi ametenda, kumbe umepunguza utukufu wewe. Alikuwa anatakiwa kama kukupiga akupige, uumie, au kutoa matusi kutolea makali, umeelewa? Ili uso usimame. Ile kuumia kwako ndiyo nguvu ya kesho, na ndio utatoa story, utasimama utatoa story. Atukuzwe mfalme. Sasa utatoa story gani katika utumishi wako? Haya yote Mungu aliyasema nikiwa kule. Aliyasema, aliniambia vitu vingi kupitia nikiwa kule. Aliniambia vitu vingi sana juu ya kanisa lote. Ainuliwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala. Akasema Mungu, hakuna nguvu ambayo unaweza ukaipokea bila kuumia. Hapana, mimi nikiwa kule aliniambia vitu vingi, mpaka hata vingine mpaka sema yeah, tusaidie. Hakuna mamlaka ambayo unaweza ukaibeba mwanadamu ulimwengu ukakaa chini kama wewe hujapitia kuumia. Ndio maana shetani aliiga kwa Mungu. Atukuze mfalme Zumaridi. Anakuambia nipe sadaka ya mwanao unayempenda. Hautaumia hapo. Unayempenda, ukisema hivi nina mwanangu nilizaaga nje huko, au nina mke wangu ambaye nilizaaga naye huko nje, simpendi, nimtoe huyo, hawezi akakubali. Anataka ambaye yuko kwenye roho yako, ili upate maumivu ndani ya roho, ile nguvu ya baraka uipate. Lakini ukisema na mtoto wangu nimtoe huyu, hata ukimtoa yule wa nje atakufa bure, hautaipata ile nguvu ya kubarikiwa. Hata ukimtoa mke wako, ukamtoa mke ambaye yuko nyumba mpendi, hayuko kwenye roho yako, hautaipokea ile nguvu, utamtoa bure, hautaona lolote linabadilika kwako. Kumbe ili kusudi upate kitu lazima kwanza uumie. Si nimeeleweka? Lazima uumie kwenye roho. Ukiumia ndipo unapokea nguvu ya maumivu ya kwenda kuchangaliwa, kukimbiliwa, kuogopa. Ukitamka neno moja watu wanatii.
Unaipata ile mamlaka. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lazima uumie. Haya, nataka kuolewa. Hilo eneo Mungu amekusimamisha jaribu hapo. Amekusimamishia, hakuna mchumba, hakuna nini, amesimamisha hapo. Hakuna kuolewa saa hizi, hakuna. Hata ukipeleka wachumba watano kule, sio mpango wewe, bali sio mpango, sio mpango. Atukuze mfalme. Mungu amesimamisha hilo jaribu hilo. Kalisimamisha hilo yako ifanyaje? Iumie, ili kusudi jitengeneze nguvu ya wewe kesho kutembea. Usitumie mambo, usitumie nguvu ya kimwili. Wanadamu wakusikilize kutia nguvu uliyekusanya kipindi unaabudu huku. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hautakiwi kukatisha. Kwa Mungu anaweza kukunyima kazi. Yeye huyo huyo kabisa. Akaifunga kazi kwako. Kumbe anakuangalia kwa sababu anajua wewe kesho utakavyokuja kuwa, anajua. Sasa anatafuta eneo la wewe upate maumivu. Upatie wapi maumivu? Ili jikusanye nguvu ya wewe kuja kushangaliwa, ya wewe kuja kutamka jambo Mungu anatimiza pale pale. Anatafuta sasa nguvu kwamba huyu nimpe nguvu, nifanyeje kwake ili nimpe nguvu. Anabana eneo la kazi. Unakuwa mtu akuhangaika, mtu akakuuliza ni Mungu kabisa. Mbona unahangaika hivi? Nakusema nauli. Jamani, ni mshukuru kipo kinachotafuta kwako na Mungu. Kipo kikubwa kinachotafutwa kwako na Mungu. Usije ukafika hatua ukaongea mabaya au ukanena mabaya ukajikosesha utukufu wako. Akabana eneo la kazi mbaya. Wanakuja watu kutafuta kazi, wanapata wanaajiri, wanapokea, wanaajiriwa. Wanakuja kutaka kuzaa mimba hizo, ndio unaziona mimba wamezaa, wewe huna mtoto. Wanakuja watu hapa wanatafuta uzima. Unaona? Taa anapona, wewe bado hujapona. Umeona hicho kitu? Mungu huyo aliyemuomba wewe ndio Mungu yeye alikuja kumuomba huyo huyo na akamfungua wewe. Kwa nini? Akaja mtu atembei, mlemavu, atembei, amebeba na magongo, akakimbia mbele yako na magongo akatupa. Akaja Diana hapa juzi dakika 5 nyingi alitembea. Jamani, jifunze. Alikuja hapa Diana, tujamwona Diana watu wote. Na watu wengine walimbeba kumleta kule. Akatoka anatembea mpaka leo anatembea. Je, alikuwa alijifanyisha? Lakini kuna mtu mwingine humu ndani hajatembea mpaka leo yumo. Umeona? Yumo. Mpaka leo yumo yule kijana. Sasa hajatembea. Diana akaja kufanyaje? Kainuka katembea. Yule wa wapi yule wa aliyekuja na maita yule, alikuwa hawezi kupiga hatua hata kufika papa hapo. Alikuwa hawezi, anatembea na magongo, kuna magongo fulani hivi anatoa hospitali ya kuvuta. Ya yeye ndio anayo. Lakini ametoka anatembea mwenyewe. Japo sawa anasunda hivi, lakini labda anatembea mwendo mrefu, naenda narudi mpaka kijijini wanashangaa. Haya. Lakini Devi yuko tunaye humu ndani. Hajawahi kutembea. Bado anashikiliwa. Wanakuja wengine wanatembea wanaenda. Je, hilo umivu sasa Mungu kuna nini anakitafuta? Ana nguvu ya kumfungua Devi au hana nguvu ya kufungua wewe? Kwa hiyo kila mmoja anapokea maumivu yake ili aende akaitwe mshindi, ili aende akaitwe shujaa.
Utaitwaje shujaa wakati umeshindwa? Limekuja jaribu la ndoa, mimi siwezi kabisa. Mimi siwezi ndoa yangu ikafa. Siwezi ndoa yangu ikafa kwa ajili ya imani. Umeshindwa. Umeshindwa jaribu. Utaitwaje mzaliwa wa kwanza? Umeshindwa jaribu, utabarikiwaje? Umeshindwa jaribu, uko unakokwenda utawezaje kwenda kuongoza watu na kuwakalisha kitu ulishindwa? Ulishindwa, halafu unataka kwenda kuongoza watu. Utaongozaje watu wakati wewe jaribu ulishindwa? Wewe ulishindwa, hauna ushujaa wowote, alafu unaenda kumiliki kanisa, hao unaenda kuwaongoza. Sasa utakuja roho yako ya kushindwa, utafikisha mbinguni? Hatuendi kwa sababu ya kuchuma pesa tu, tunakwenda kuchuma roho, sio kuchuma pesa. Tunakwenda kuchuma roho za Mungu, tunakwenda kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu, tunakwenda kuwatoa watu gizani na kuwaweka nuruni. Tunapeleka uzao mpya. Tunapeleka nini? Uzao mpya tunaupeleka. Sasa wewe uliobeba uzao mpya umesimamaje ili ukazae uzao mpya? Umesimamaje ili ukazae uzao mpya, ukazae unakokwenda? Tunaenda kuzaa maelfu na maelfu ya wanadamu. Kama wewe ni mtu wa kushindwa majaribu, utapewaje ushujaa mtu ambao umeshindwa? Shujaa ni mtu aliyeshinda. Mimi leo nimekaa na mwanaume wangu miaka 13. Mimi je, nina haki ya kupewa ushujaa au sina haki ya kupewa ushujaa? Nina haki au sina haki ya kuambiwa wewe ni shujaa? Miaka 13. Imagine haumuoni sura. Na nimekuwa naye nikiwa na miaka 30. Leo na miaka 43. Na bado nimevumilia. Sasa angalia Mungu atakapokuja kumtoa mwanaume huyo sasa, aje aonekane, alafu historia isomwe. Angalia utukufu utakaokuja duniani hapo. Tazama wanadamu watakavyoshangaa. Tazama ulimwengu utakavyoona mimi ni mwanamke wa ajabu. Tazama dunia itakavyoshangaa. Angalia Mungu atakavyotukuzwa, kwa sababu nilimheshimu Mungu, sikuangalia angalia. Hebu jitathmini sasa wewe kama unajiheshimu. Kama umelishinda hilo eneo utapewa tuzo lako. Kama hilo eneo hujalishinda, una njia zako ng'o, hautapata ng'o, utakula kwa kuona tu. Lazima utafutwe ushindi. Mtu anatafuta nini? Ushindi, ili aambiwe shujaa, miliki watu sasa. Na wewe kula, na wewe barikiwa, maana umevuka huku. Sasa umefikia hatua ya kubarikiwa, ya kula. Sema bila ya mtumishi wa Mungu. Kula ubarikiwe. Umeshinda. Umeitwa shujaa wa imani. Mimi naenda kuwa mwanamke wa ajabu namba 1 dunia nzima, yaani ambaye utasoma vitabu na vitabu. Zumaridi. Sema amina watumishi wa Mungu. Sema amina yewe. Vitabu watasoma, watalala, watainuka, watasoma, watalala, watainuka, watasoma. Hawatachoka kwa sababu nimetengeneza nguvu ya kutokuchoka. Hawatanichoka. Nimetengeneza maumivu ya kutokuchokwa. Hata utumishi wangu hakuna atakayenichoka. Nimetengeneza nguvu ya kutokuchokwa. Kila nitakapopita takimbiliwa kama nyuki, maana nimeshaitengeneza nguvu. Maumivu yote hiyo ni nguvu niliyopitia. Maumivu ya kuniumiza nyinyi wenyewe, mnaniliza mpaka nalia, nawaombea mpaka toa machozi yote nakusanya tu na namiminiwa, na Kemea uzinzi dhambi kanisani hamsikii, mnaongea mpaka natoa machozi. Mungu anakusanya tu machozi yangu, anajaza. Unaona? Najaa, nazidi kujaa. Narundikiwa, nawekewa stock ya mbele niendapo nikawe wa ajabu. Mtu anajikuta mtu ana karama, anatamani uzinzi. Una akili kweli? Uzinzi una nini? Uzinzi uliambulia watu wagonjwa sasa. Mtu unakuta anaishi na kitu cha kimungu cha thamani, anakuwa na kiburi ndani. Unaishi na karama ya Mungu, zawadi. Una kiburi, unajibu na watu wanavyotaka. Unajielewa, unajitambua. Hiyo karama inaweza ikakufanya kuwa na laana, ikakulani. Mtu amepewa tunu, umetunikia. Karama ni tunu. Lakini mtu aliyepewa hajitambui. Akiangalia huku nyuma 0, 0.0. Haya, Mungu amekuona wewe ni zero, amekukabidhi, amekupa kitu kitakachokutoa kwenye zero, na kitu ulichopewa ukithamini. Usamini. Yaani una karama afu usamini. Ise. Hakika. Sijui ni laana, hata laana tutazisingizia. Tunafundishwa mno laana zinatoka wapi jamani? Karama hata Biblia imeandikwa ni kitu cha thamani kwa aliyekabidhiwa. Karama leo mimi imenifanya niruke ndege niende nje, nikae hoteli nilipe maelfu na mahela. Safari yangu mimi nikienda nikirudi, pesa inayotoka ni kujenga nyumba. Ni kujenga nyumba inaisha mpaka finishing. Nikisafiri nikirudi. Lakini kwa sababu nimeshabarikiwa, sioni hata kama ni chochote, sioni. Kwa sababu ninamtunza Mungu, ninatunza kitu ambacho Mungu amenipa, na kisamini na kitunza. Atukuzwe Mfalme. Na muheshimu Mungu. Na ndio maana nafunga milango ya baraka napata tu. Kwa sababu ninajielewa. Kama mwanzo nilikuwa hivi, leo niko hivi, huyu ni Mungu. Kwa nini simheshimu? Kwa nini siheshimu kazi yake? Unashindwa kumheshimu Mungu ambaye wewe roho yake iko kwenye mkono wako. Iko kwenye mkono wake. Wewe ambaye uheshimu karama yako uliyopewa na Mungu, ina maana wewe tafasiri yake, ina maana Mungu haumthamini. Kama hauthamini ulichopewa na Mungu, ina maana haumthamini hata Mungu aliyekupa. Sasa Mungu haumthamini, alafu nataka kukushangaza. Anakushangazaje mtu kiumbe ambaye haumthamini? Hata mle ndani haumthamini. Unamjibu majibu ya ovyo tu ndani ya ndoa. Majibu ya ovyo. Hata kama anataka kufanyia jambo atakufanyia. Eti wanaume. Wanaume hapo mtaa ambao mna wake zenu, labda mnawafanyaga tu na wanadharau. Mwanamke anakudharau, anakujibu anapotaka yeye, anakuja hata usiku wa manane kuongea, amka wewe mwanaume nifungulie mimi nani nani. Halafu wetu umjengee nyumba. Halafu umthamini, umpe na kadi zako za benki, tukumerogwa. Yaani umpe maisha mwanaume ambaye umthamini akupe maisha. Akupe kumiliki. Wakati unamgongea usiku wa manane, hodi, fungua wewe. Ulikuwa wapi? Hupaswi kuniuliza. Pisha nilale. Ulikuwa hapa nilale uniulize wewe? Wewe nani unaniuliza mimi labda? Hebu pisha mimi nilale bana, nimechoka mimi. Wamechoka. Halafu akumilikishe kadi za benki zote. Halafu akununulie na gari. Halafu akununulie na manyumba ya kupangisha. Halafu unamzao kiasi hicho, alafu ummilikishe. Ndivyo ilivyo sasa. Tumepewa usamani na Mungu. Mimi nilivyoenda kule nilikuwa nalia, neema shahidi. Kwa yale ambayo niliyaona, nilikuwa nikikaa naanza kutoa machozi. Lakini nikiangalia mimi wana manabii hapa natoka maono, hata watu wake machozi. Yaani wanaona kawaida hata maono wanayopewa na Mungu. Wanachukulia kawaida, ndio maana karama zinakufa. Yaani zinakufa. Mimi nilikuwa nalia kabisa. Ndio maana nikinywa Ule wimbo aliniimbia ule wimbo hapa siku moja, ile siku alinitumia ule wimbo kule. Ule wimbo nilivyofungua, nilipoanza kusikia, Neema ni shahidi. Nililia. Yaani nilibaki na maumivu makali ya vidonda. Eliamani akanitumia ule wimbo. Ukanikumbusha yale ambayo Mungu amenisemesha. Ule wimbo ukanikumbusha yale yote aliyonipitisha Mungu amenipita udongo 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 udongo, nikasema mimi ni nani? Mbona nikijiangalia mtu kabisa ni binadamu? Mbona Mungu amenionyesha vitu vya mwisho vikubwa hivi? Mbona Mungu amesema mimi mambo makubwa? Nililia. Neema ni shahidi, nimekaa kitandani hivi nasikiza ule wimbo. Neema yuko anapika kule jikoni. Nililia, yani nikajawa na maumivu. Nikaiangalia dunia yote, eti mimi ndio Mungu wa dunia. Nikaiangalia dunia, nikaangalia yale ambayo Mungu amenisemesha, yale ambayo Mungu amenionyesha, nikayatazama, nikatoa machozi, nikalia. Yani uchungu mkubwa kaja kwenye roho yangu. Lakini mwingine akitoa maono, baba amenionyesha maono, mwenye mwenzake yule ambaye ambarikiwe na mfalme. Wala hata hawezi kufikiria yale maono, hawezi kutafakari. Mtu unashukiwa na Mungu, lakini unakuwa na tabia na kiburi. Mungu Baba anashuka ndani yako, unakuwa na kiburi. Hivi kweli? Hivi kweli watumishi? Hivi ni haki? Ni haki. Halafu unataka kwamba ukamiliki. Mungu unayofanya hayo, halafu ukamiliki. Akakumilikisha. Yani ndio sawa nilichokiongea hapa. Kwamba mume umemdharau, mume haumjali, mume unamwona hafai, halafu akumilikishe. Atakuwa taila? Jibu sio taila. Atakumilikisha. Hata kama na vitu vingine vya asili atakwambia, maana anajua wewe sio mkaaji. Wewe ni wa kupita. Anajua huyu sio mkaaji. Tayari atakusoma kama huyu sio mwanamke. Huyu mwanamke wangu Mungu atanipa, huyu sio mwanamke. Ataficha mali zake zote, miliki zake zote mwanamke atazificha, na anajua huyu sio mwanamke. Na kweli utakuja kuachika. Atakuja kupata mwanamke mwenye akili, atavitumia vile vitu. Sasa ndio sisi tumekabidhiwa tumekabidhiwa vitu vya ajabu na Mungu. Lakini tuliokabidhiwa sasa hatujitambui. Na ndio maana mtu unaweza kuwa nabii. Nabii umepewa na Mungu nabii. Ukimuona nabii mwenzako ameinuliwa unaanza kumpa majembe. Unampiga vijembe kwa sababu unaona kama anaenda kunifunika. Huo ni ushamba wa rohoni, wa mwilini. Mungu anataka hata dunia yote hii watu wamtumikie Mungu. Anataka ulimwengu wote wawe watumishi wa Mungu. Na kwanza hatutoshi. Hatutoshi. Mama Juma alitoa maono hapa kwamba tukienda duniani tukamezwa, tutagombana, tukasema hatutoshi. Sasa wewe unaona mtu kainuliwa na Mungu na aliyemuinua ni Mungu. Kwa unatafuta kesi na Mungu. Aliyemuinua ni Mungu, anataka kazi yake iende mbele, utukufu wake uende mbele kupitia karama hiyo. Halafu wewe unampa vijembe yule mtu. Ukipita sina nini, unampiga dongo ili kusudi ashuke. Aliyempa karama hiyo, wewe atakuchukulia hatua gani uliye wewe ile karama? Anaweza asiongee lolote leo akasubiri mauti yako. Anaweza Mungu akanyamaza kimya asiongee chochote akasubiria siku unaondoka duniani tukakutana hukumu ya ajabu, kwa sababu unazuia kazi yake isiende mbele. Mungu anahangaika kuinua watumishi. Baba inua watumishi, Baba inua watumishi, Baba inua kabisa, inua karama zao wakakutumikie. Mungu anainua kupitia maombi ya mtumishi wake. Mungu anainua, anainua. Wewe sasa ambaye nabii na wewe unataka uzimishe ile huduma. Fanye. Tutaona walikuwepo wengi. Sina la nini. Hili ni Mungu. Tuangalie hata adhabu zinazosimama. Tuangalie hata matendo yanayotendeka. Wanakuja wagonjwa wamebebwa wanatembea. Tuone hayo. Ni nani anayafanya kama sio Mungu? Kwa nini wewe unakaa humogopi Mungu? Mtu unamtumikia Mungu kwa kujisikia. Mungu kwa kujisikia.
Kuumba. Umefanyika kwa chombo cha Mungu. Unaona hata kama maono, hata kama umeona mwanga, huo mwanga umeona kwa akili zako. Hata kama umeona mwanga tu ukapita mbele yako, umeona mwanga kwa akili zako. Alafu kesho umekuwa mtumishi wa shetani, kigeugeu, mamluki. Halafu huyu sasa anataka akalipwe na Mungu. Unaenda kulipwa nini? Anataka aende akalipwe, anataka yeye akamiliki na kutawala, anataka akakimbie na mataifa, wakati anatumikia mabwana wawili. Na ndivyo tulivyo hapa. Sitoi mfano bure hapa. Unataka ukalipwe, Mungu akulipe, wakati lile eneo la wewe kukosa mume, hilo ndio jaribu lako, ndio maumivu yako hayo, ambaye anakukusanyia nguvu ya kwendako. Amina, haleluya. Sasa umeshindwa, unapoza. Umeshindwa, ile jaribu kupita mle mle kwenye moto, mle mle kwenye moto. Tamaa zije zisije, unakomaa hivyo hivyo, unapita kwenye moto pale pale. Unaambiwa dhahabu safi ili iwe safi, iwe na soko, itapita kwenye moto. Kwa kila mmoja na moto wake, ili awe safi, ukapokelewe, ukasikilizwe, ukakimbiliwe, pita katikati ya moto. Kukosa mume ni moto, kukosa mume ndoa ni moto, kukosa mtoto ni moto, kukosa hiki ni moto, kutengwa na ndugu ni moto, kusiakiwa ni moto, kukosa kodi ni moto. Usikwepe moto, pita ili utukufu wa mkubwa unapokwenda. Unapopoza ule moto, unauharibu utukufu wa mbele. Unapoza. Siwezi mimi kuishi bila mwanamke, siwezi mimi na nini. Unapoza, unakata njia za mkato, ati Mungu hajakwambia fanya hivi, wewe unafanya. Kwa hiyo unaupoza utukufu. Kesho na kesho kutwa ulikuwa unatakiwa wewe mtu wa ajabu, kama shujaa. Alikaa miaka mingi bila mke, alikaa miaka mingi bila mume, alikaa miaka mingi anashinda na njaa, mara njaa, mpaka Mungu alipokuja kumfungulia mlango wa baraka. Huo ndio moto utakakufanya kuwa shujaa wa imani. Hapo uitwe shujaa kwa lipi? Kwa lipi? Uitwe shujaa kwa lipi? Shujaa anaitwa kwa kitu fulani ambacho ameshinda, ndipo anaitwa shujaa, analipwa. Analipwa na Mungu. Sasa unaitwa shujaa kwa kipi? Kama ni uzinzi unaufanya, unapoza. Kodi za nyumba mnakosa, mnadanganya, mnatapeli watu, na kodi hawa mwalipi, mnapoza hilo eneo. Nimekwambia hakuna nguvu ambayo inapatikana bila maumivu. Na maumivu unapoyapata lazima usimame imara, upite kwenye janga hilo. Usitafute njia ya kupoza. Wewe ni mtumishi wake, utasimamia wapi? Mtu anashukiwa na roho ndani yake, alafu kuja kumfuatia njia zake chafu. Hebu niambie, ni hatari kubwa sana, danger. Ni hatari, danger. Mfuatilie sasa aliyeshukiwa na roho, uone njia zake. Ni mfuatilie. Anashukiwa na roho afu anazini. Anashukiwa na roho anakuwa mwongo. Anashukiwa na roho tapeli. Anashukiwa na roho yuko hivi. Wewe, Mungu sio wa hivyo. Chunguza njia zako kwanza ndio ushukiwe na roho. Kama wewe ni mkamilifu. Chunguza ndio tupe habari za roho hapa. Wewe habari za roho ni tukataka, hamna kushukiwa shukiwa hapa. Sababu hiyo imeshashindikana hiyo. Abaki ipo shindi tu hapo na Mama Daudi. Watu wazima. Unashukiwa, unakuja kushika maiki hapo kuongea. Si yani, hapo wewe mwenyewe tena unakuwa na maajabu. Mwisho wa siku Mungu anatukanwa. Lakini wewe ndio unasababisha Mungu afanyeje? Atukanwe. Wewe maisha yako, mfumo wako wa maisha sio wa hiyo roho inayoshuka ndani yako.
Tumheshimu Mungu tutaisha. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alimwambia Majuni, wewe Zumaridi utajua na uzao wako wa kwanza? Hebu niambie, hilo neno ni kubwa sana. Hilo neno ni gumu na ni kubwa sana. Wewe utajua, mimi nawaangalia, Mungu anawaangalia hawa. Mimi nawaangalia hawa. Naenda kuwatoa. Wewe utajua na uzao wako wa kwanza. Mungu Baba anatususa, anamwambia utajua Zumaridi. Kaona mangapi humu katika utumishi wetu. Mtu anafanya jambo eti anajificha kibinadamu. Eti hivi jambo hili hivi kweli wanajua kweli watu? Wanajua mna cha maono ya nini hapa, tuendelee. Mbingu inaandika. Unajua adhabu yake? Kama Mungu atushushia mpaka adhabu za kimwili tunaziona watu wanalia hapa. Sasa ukija kufa wewe. Kini cha mtoto ukija kukata roho, adhabu ambayo imekusubiria. Ambayo unamfanyia Mungu, hiyo ni dhihaka. Wewe kama ujitunzi sawa na kumdhihaki Mungu. Mtu yoyote uwe nabii, kama ujitunzi wewe, na wewe ni chombo cha Mungu, kama ujitunzi wewe ni chombo, wewe ni unamdhihaki Mungu katika utumishi wako, na hufai hata kusimama mbele za watu na kusema Mungu atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Huyu ni Mungu. Si mtakimbilia wapi ni wanadamu kama mnashindwa? Sijui mtakimbilia wapi. Kama umekabidhi vitu vyote hivi unakabidhiwa, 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 unaendeleza uzinzi. Unakabidhiwa na Mungu, unakabidhiwa, unakabidhiwa, unaendeleza utapeli, unauendeleza utapeli. Mungu anaukabidhi, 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 unaendeleza uongo. Unaendeleza yale mabaya yako, hutaki kugeuka. Na Mungu anazidi kukujaza. Hiyo ni laana ambayo unaitafuta kutoka kwa Mungu. Hutaki kubadilika. Umezuiliwa na Mungu. Mungu usitegemee kama Mungu ashuke mbinguni akuzuie wewe kitu. Usitegemee kama Mungu Baba ashuke katika ufalme wake, alafu aje hapa kibinadamu ashike maiki alafu akuzuie kitu. Mungu anakuzuia kupitia kiumbe wake aliyemsimamisha mbele yako. Unaona? Nikitoa tamko hakuna uzinzi. Hilo si tamko. Wewe unafanya, umepingana na Mungu. Tamko la Mungu umelipinga, umekuwa wa shetani. Sitaki utumie simu au ushike simu, wewe unashika. Umepingana na Mungu. Usifikiri uko salama. Unaweza kutumiwa lakini wewe hauko salama. Ukiona maono, ukasikia sauti, ukasafiri kiroho, ukapigana vita, lakini hauko salama. Hauko salama kwa sababu tamko la Mungu umelipinga. Unafanya vitu kwa wizi, wakati unajiteketeza, unajiangamiza, unajiua. Kama Mungu anaweza akanyamaza, mbona Mungu aseme uko salama? Akinyamaza umeteketea. Utasubiriwa kwenye 18 tu. Maana lazima kila mtu afe, kila mwili lazima utaonja mauti. Unasubiriwa. Tamko nilitamka hili mbele zako mimi Mungu. Ulitamka isitumie simu mimi kama mtume. Uliacha? Nilitumia kwa siri. Haya, nenda kushoto. Nenda kushoto. Nenda kateketee katika ziwa la moto. Si ulikatisha njia. Si ulikatisha njia ukapoza. Haukutaka kupita kwenye ile jaribu. Haukutaka, uliyakataa maumivu ya kuwa na kuishi na maana nayo ni maumivu. Unataka labda wasiliane na ndugu, umezuiliwa. Unataka labda uchati chati, umezuiliwa kulingana na kazi ulionayo. Haitakiwi jam jam ziingie za simu. Hilo maumivu napaswa ulishinde mpaka utakaporuhusiwa. Sasa tumieni. Unapaswa ushinde katika hilo maumivu. Lakini wewe ukashindwa. Kwa ile hiyo mimi siwezi kukaa bila simu. Unachopoka, unafanya magendo yako, unawasiliana na watu, unatuma nini ukisirisiri, unaficha ficha, mbingu inakuangalia unaficha. Wakati mbingu inakuhesabia mabaya, inakuandika, inakuandika. Unaficha ficha, unafanya Ya simu hiyo zidi kuharibu utumishi wako, zidi kuweka madoa katika karama yako. Mungu hafichi, Mungu anaona. Hakuna kitu ambacho Mungu hakioni. Ukifanya kitu sana kama uko pale peupe, unaona hapo ni peusi mbele za Mungu. Hilo ni umivu. Unatakiwa ulipitie, usimame imara, upite hilo eneo ili upate nguvu ya kule unakokwenda. Sasa wewe kama mtume una maumivu gani wewe? Kwa nini la simu silishinde ili kusudi dunia ikawashangae? Kwa sababu maumivu ya chakula hamna. Maumivu ya kodi hamna. Mavazi mnavaa, kodi nyumba hamna, sio kama mnalipa kodi, mko hapa. Kila kitu kimeshikiwa. Sasa kuna maumivu gani ambayo Mungu anataka kwenu ili mkashinde? Na ya simu na yakataa yale maumivu. Na agoma. Sasa utaenda kusimamaje katika utumishi wako sasa wewe? Atukuzwe mfalme Israeli. Unafikiri mchezo kumiliki mtu wewe? Kumiliki mtu lazima umehakikishwa. Vyombo vya dola vya kifalme vimekudhibitisha. Atukuzwe mfalme. Ndipo unamkalisha mtu na kuanza kumpa maelekezo ya kimungu. Ule uungu umekaa ndani yako umejaa. Kisha ule uungu unaanza kutoka. Unapeleka kwa mtu asiye na uungu kumkomboa, kumtoa gizani kwenda katika njia sahihi. Lazima wewe umekamilika, ule ufalme wa Mungu umekaa ndani yako. Kisha unaenda kuupeleka ule ufalme umejaa sheria za Mungu unazishika. Mungu hataki hiki, Mungu hataki hiki. Kwani kifanye kwa siri? Wakati Mungu anaona ni roho yeye, kila kitu anakiona. Mungu anainua watumishi, unaanza kuazimisha. Ina maana wewe unapomzima mtumishi aliyeinuliwa wewe, tafasiri yake una roho ya kishetani ndani yako. Hiyo ndio tafasiri. Maana shetani hataki kuinua watumishi, hataki. Sasa na wewe kama kuna roho hiyo ndani yako, na kuna chembe chembe za kishetani ziko ndani yako zinataka kuzimisha ufalme wa Mungu ndani ya yule aliyeinuliwa. Hiyo ningekuwa leo mimi Kefa nisingemuinua, nikampa mamlaka kubwa kama hiyo. Tena nisingemuinua Kefa kwa kiwango cha ajabu alichonacho. Nisingemuinua hata Dorcas, nisingewainua, nisingewapa madhabahu. Ningebaki mwenyewe. Kutabiri naweza tu. Naweza kusimamisha kanisa hapa nikatabiria kanisa zima. Nikaachana mambo ya ramani. Nina uwezo tu mkubwa. Maana mimi ndio Mungu wa kila kitu. Ninaweza. Wa kutabiri. Ramani hakuna, ramani kwangu mwenyewe. Ibada gani ya kutabiri Ijumaa? Njoo hapa jipange mstari. Unatabiriwa madhabahuni hapa na unaambiwa utapanda juu kuvunjiwa. Kama mimi nimekupa utabiri, mimi nikose. Umeona? Ningeyafanya yote mimi. Nikisema sasa hakuna cha unabii wala nini hapa, tumsubiri Mungu ajitukuze, ataenda kutumika na wale. Mimi ndio nishike kila kitu, sekta zote nishike mimi. Tafuta uzao wa kanisa, wana ofisi wale wa kimwili, lakini hakuna huduma ya unabii hapa, zinto labda maono sisitaki. Mimi ndio ningefanya hayo. Sasa wewe tu nabii wa kawaida ambao umepewa na mimi, unapoona mtu kainuka unataka kumpiga tulungu ili azimike. Tuko hapa hapa au tunakwenda duniani? Sasa wewe inakuwaje unataka kumzimisha mtu ambaye ameinuliwa? Unaanza kumpa vijembe. Unataka Mungu akuchukue roho yako. Unataka Mungu achukue roho yako usingizia na kuadhibu. Tukazike mwili. Maana unakuwa unashindana na Mungu na unashindana, mimi nainua, wewe unataka unazima. Mimi nainua karama, wewe unazima. Una maana wewe una roho ya kushindana. Unashindana na Mungu anayemuinua mwanadamu. Halafu wewe unazimisha. Sasa Mungu akichukua roho yako umelala usingizini, aende akakuadhibu. Kwa sababu unazima karama ambayo Mungu ameinua ili kusudi utumishi duniani watu wakakombolewe. Wewe unazimisha. Kwa hiyo unataka nini? Unataka Mungu akunyakulie kwenye usingizi, ujikuta haupo. Ile akakutupa katika ziwa la moto, tumwili tuuzike huko.
Yaani shetani humu muhimu anafanya kazi, shetani humu anagonga mtu mpaka anajifikia, anaogopa kutoa ujumbe, yaani anaogopa kutoa maono kwa sababu ya mtu fulani, anaogopa. Yaani ile kusimama kusema Mungu ameniambia hiki, anaingiwa na uoga kwa sababu ya mtu fulani kwamba atanionaje, labda kama ni ya kwake, labda atanionaje. Kuna kama ya mtu hapa? Atukuze mfano. Kuna karama ya mtu hapa? Hata mimi sio yangu. Mungu anagawa. Hakuna karama ya mwanadamu hapa. Kila mtu anapewa na Mungu. Na tunapewa ili tukakomboe, tukatabiri, tukawafungue, tukaone mabaya ya wanadamu wakafunguliwe. Haupewi umiliki wewe kama wewe. Ina maana nyinyi mna hizo ni roho za masilahi. Nishakwambia. Sasa saizi adhabu ni nje nje. Na sasa hivi sitaki niongee mabaya. Maana najua yanakufikia haraka mno. Haraka mno. Nikitamka tu hivi, yani haraka mno utakutana nalo tu. Ndio sasa sitaki tamko la pili. Nikisema hivi sitaki, fuata. Ukitaka tamko la pili utaka matatizo. Mimi ndio ninayewabeba kwa maombi. Mimi ndio ninawalilia kwa Mungu. Mimi ndio nawasimamishia maombi na kuwatetea. Atukuze mfano. Kila mmoja anapaswa ajitambue kwamba nimepokea kwa sababu gani na natakiwa niishije kwa sababu nimepokea. Sio kupokea. Niwaambia kefa jana, si ni lini, si ni juzi, kama mnapokea halafu mnaangusha tabia zenu zile zile mnaziendeleza. Yaani hauchukui wewe hatua. Ume vitu vya zamani unavyo. Kama ulikuwa mzinzi unaendelea na uzinzi. Na umebeba vitu vya zamani. Vilikupiga shoti vitu vya zamani. Wewe ni muongo unaendelea na uongo. Wewe ni una wivu wa kipumbavu kuzimisha wenzako karama, unaendelea navyo na umepokea vitu vya kimungu, ile nguvu ikikupiga. Kila mmoja anapaswa atambue usamani. Mbona watu tunashindwa kutambua usamani wetu? Mbona Mungu ametusaminisha kutukabidhi vitu vikubwa kama hivi? Duniani kule watu hawana maono, hawana ramani, hawana sauti, hawana kuongozwa na Mungu, hawana chochote. Na watu wamekalishwa maelfu, wanadanganywa, wanatapeliwa na wanakubali. Wewe umepewa kitu cha thamani. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi eti anakuja kutokea usingizini umelala sema na wewe. Hivi hilo swala mmeona kama mmeona jambo la kawaida. Mungu aliumba ulimwengu mzima mpaka wadudu, wanyama na ndege, kile ameumba vyote hivyo. Ameumba vyote hivyo. Ulimwengu mzima. Anakuja wewe kukusemesha wewe. Anakuja kusema na wewe. Halafu unapataje nguvu ya mabaya? Unapataje nguvu ya usengenyaji? Unapataje nguvu labda ya uzinzi? Unapataje nguvu ya uongo? Unapataje nguvu? Unapataje nguvu ya mabaya? Yaani Mungu aliumba ulimwengu mzima, hata sisi ambao aseme na sisi tunapokuwa tunasikiliza Mungu makubwa hapa ambayo Mungu anayaleta kupitia wana manabii wake wanaleta hapa. Hivi wewe unapata nguvu gani wewe ya kwenda ya kufanya ubaya? Unapata nguvu gani ya kwenda kuendeleza ubaya kwa haya mambo ya sikia ambayo Mungu anafanya? Mungu ambaye anaweza kaachilia chochote kile kikupata. Wewe unapataje nguvu hata kuchezea karama yake? Karama yake ambayo amekukabidhi kama zawadi. Umekabidhiwa zawadi ya karama. Utakuja kujibu nini mbele za mashtaka ya Mungu wewe? Watu haujielewi. Umebeba karama ya ajabu lakini hujielewi. Yaani hajielewi. Alibeba karama. Viburi vimejaa, viburi vimejaa. Umepewa tunu ya ajabu na Mungu. Tunu. Kiasi kwamba ukivuka katika mapito yote, ile tunu ulimwengu wote unakupigia sauti. Dunia yote itaenda kukushangaa kupitia ambacho umekibeba. Lakini wewe Hujielewi. Ndio sana jinsi msema unaenda kutoka kuoga bafu unatembea uchi. Hujielewi kama umepewa unatembea na kitu cha zamani. Hujielewi. Hujielewi. Ungekuwa unajielewa, ungenyoka hivi. Ungetetemeka, ungemwogopa Mungu, ungeheshimu karama, ungemheshimu Mungu. Ila kwa sababu hujielewi, unazidi. Hujielewi, unarupuka tu maneno ya uongo. Hujielewi, unataka kuwa karama za wenzako, unataka unakuwa kama vile kampeni, yani si niseme nani? Mpiga kampeni wa shetani. Hujielewi, unafanya mabaya tu. Yaani hujielewi hata tone, hujielewi. Hicho ulichokibeba, kama hichi kitu ulichokibeba ni cha thamani, kitanifikisha mbali. Hujielewi. Kwa kama hujielewi, yale yote ambayo Mungu ameyazuia wewe unayafanya, kwa sababu wewe ni kopo ndani yako, hujielewi. Halafu unataka ukamiliki, unataka ukamiliki na kutawala. Yaani Mungu akufanye kutawala wakati wewe sheria zake huzihifadhi, halafu akakumilikishe. Mwili, mtu akibeba mimba akitoa kimwili, mahakama inampa miaka 30 au inamfunga kifungo cha kufa. Mimba ya kimwili anapewa adhabu ya kifo, anavikwa vazi la njano kwa sababu ameua, au anapewa miaka 30 anafungwa, na mtoto ni wa kwake na ameitoa yeye mimba, ameua, anafungwa. Sasa katika hao ndivyo ilivyo. Ukipewa mimba ambaye ni karama, ukazidi kuziporomosha, unaporomosha ya kwako na nyingine unatafuta na kesi nyingine ya kuwa ya karama ya mwingine tena. Yako umeshaimaliza, hata unapotaka karama tena unaziua. Hiyo ni kesi kubwa mbele za Mungu. Utahukumiwa na Mungu kifungo cha maisha, unatupwa katika ziwa la moto, unaitwa muuaji katika ulimwengu wa roho. Unashinda kuthamini Mungu amekupatia utumishi. Chunguza njia zako, chunguza. Tumepokea, yes, tumepokea. Chunguza sasa, nimepokea, naenda. Naendaje na uzinzi? Nimepokea, naenda. Naendaje mimi na tabia hii? Nitaenda kuambia nini watu niko hivi? Sitii sauti za Mungu, sizisikilizi. Sitii sauti ya Mungu, sitii mafundisho ya Mungu, si sheria za Mungu, nitaendaje? Kumbuka unapokwenda, anatakiwa ndani yako wemo Roho ashibe, Roho ashibe. Roho ndiye atakayekwenda kufundisha, Roho ndiye atakayekwenda kutabiri, Roho ndiye atakayekwenda kuponya mataifa, Roho. Sasa Roho anashibaje kwa mzinzi? Anashibaje ndani yako Roho? Wewe bado tapeli, tapeli watu. Anajaaje Roho ndani yako? Wewe bado unagonga watumishi, hutaki watumike, hutaki wainuke, unagonga, unarudisha chini, alafu unataka ajae Roho ndani yako akafanye kazi. Hii sio imani ya kama hizo imani zingine ya kwenda kusomea mabibilia, mavyo. Hii sio imani ya kwenda chuo cha Biblia kusoma alafu unakaririshwa. Unakaririshwa, unabeba vitu alafu ndio unakuja unaanza kusema sasa Mathayo amesema hivi, Marko amesema hivi, si Habakuki amesema hivi. Hakuna Habakuki hapa wala Marko. Marko na Habakuki walishamaliza kazi zao, tuna habari nao sisi. Hapa ni Roho wa Mungu anashuka, anasema ndani yako. Si habari za Habakuki. Habakuki alifanya kazi akamaliza, akapewa tuzo lake. Hatuwezi kuangalizia utumishi wake sisi. Si Yohana, Yakobo, si Yesu. Hawa walifanya kazi zao wakamaliza na wakapewa malipo ya Mungu. Wewe upo katika kizazi kingine sio cha Yesu, kina malipo mengine sio ya Yesu, na ni kizazi kikubwa sio kama cha Yesu.
Wako utakuwa vyema endapo wewe utasikia ninachokisema katika kinywa changu. Utakimbiliwa, utasikilizwa, utalamba asali kama ulivyoiona Mungu ameleta pale. Utalamba, utabarikiwa mpaka utasema hey. Utainuliwa mpaka utasema naam, ila lazima ukubali maumivu, sio kupita njia za mkato. Atukuze mfalme Zumaridi. Hey, mtu asiyekuwa na hofu ya Mungu, Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu asiyekuwa na hofu yake. Mtu yoyote asiyekuwa na hofu ya Mungu ndani yake, kuna hofu ya Mungu, Mungu atakaje ndani yako akutumie wakati huna hofu na huna hofu? Kama Mungu amekupa mamlaka ya kutabiri, lakini wewe unayetabiri huna hofu na yani huna hofu yoyote. Umepewa mamlaka ya kufundisha, hujielewi. Umepewa mamlaka ya kuweza kuona maono hata usingizini, Mungu anakusemesha, hujielewi. Halafu itakupa umiliki, akupe watamiliki, vitakomea rohoni. Mtamiliki endapo mtasikiza semina hii na hii semina ikawafungua, hapo ndipo mtakapomiliki, na endapo mtasikiza hii semina na iwaponye. Ikiwaponya mtamiliki, isipowaponya hamtamiliki. Kama itawaponya hii semina mtamiliki, kama haitawaponya hamtakaa mkamiliki, vitakalia rohoni na hamtaviona, na watakuja watu wadogo zenu wakamiliki. Paulo alimiliki zaidi ya Petro. Paulo aliogopwa na wanadamu zaidi ya Petro, zaidi ya kina Kefa. Soma Biblia uone. Paulo aliogopwa, alimiliki. Umeona? Alifundisha bila uoga, bila kuogopa, zaidi hata kina Kefa waliogopa hata kumtaja Yesu hadharani. Someni Biblia muone. Wakati huo Paulo alikuwa ni miongoni mwa Mafarisayo. Paulo alikuwa miongoni mwa Mafarisayo. Paulo alikuwa miongoni mwa makuhani, mwa wale viongozi wa dini. Alikulia katika imani Paulo za kidini zilizokuwa zinampinga Yesu. Paulo mtume. Unaposikia Paulo mtume alikuwa muuaji, ambaye alikuwa Paulo alikuwa muuaji. Alikuwa sio kwamba aliua kimwili, alikuwa anaua kiroho, anaipinga imani ya Yesu Kristo. Alikuwa anaikataa na kuipinga na kuwafanya wanadamu waikatae ile imani. Alikuwa anaua kiroho wanadamu, anawaua kiroho, sio kimwili. Lakini angalia Paulo alivyokuja kuwazidi mpaka na Petro. Angalia Paulo utumishi wake, aliwazidi mpaka hata kina nani, kina Habakuki aliwazidi. Utumishi wa Paulo ulikuwa ni wa ajabu na wa historia. Na aliyepitia magumu Paulo zaidi ya Petro. Petro alikuwa mpaka anamkana Yesu, anaogopa kumsema Yesu hadharani. Petro wakati alimjua ni Bwana na Mwokozi wake, lakini alimkana kwa sababu ya kuogopa wanadamu, akajipunguzia utukufu. Petro. Petro huyu alienda kwenye mkutano mkubwa, Petro na Yesu. Petro akajichanganya na Wafarisayo, akajichanganya, akaogopa kujitokeza kwa kuogopa mashambulio, akaikatisha utukufu. Wakawa watu wakimuuliza, anamkakana Yesu, anamkataa, mimi simjui, mimi simjui, wakati alikuwa ubavuni kwa Yesu. Petro. Paulo alivyokuja, alivyotokewa na Yesu, Kashika barua na peleka kwenye ile nchi, kwenda kupeleka yeye barua kwenda kuzuia imani ya Yesu isipokelewe na watu. Paulo akatokewa na Mungu. Ee Sauli, ee Sauli, mbona waniuzi? Nani Bwana? Mimi ni Yesu wa Nazareti. Paulo akapigwa mwanga, akawa kipofu, akaanguka pale chini, wenzake kashangaa, akawa kipofu. Alipokuja kuinuka, akaambiwa nenda mpaka Dameski, kuna mtu utakuta kule nimemwandaa atakufungua, halafu uyasikilize atakayokuelekeza. Unaona, usikilize atakachokuambia ukifanya na ukifanya. Wakaenda kweli mpaka kwenye ule mji, wamemshikilia haoni. Wakakutana na nabii ambaye Mungu tayari ameshasema naye. Kumbuka hapo Yesu alikuwa ameshaondoka duniani, alikuwa ameachia mitume wa Yesu. Mungu akamtokea nabii kule, akasema naye, kuna Paulo atakuja hapa ufungue na umwambie anayotakiwa kuyafanya na ayafate. Namleta. Akaenda akafika pale, akafunguliwa Paulo akaona, akaambiwa sasa habari za kumtangaza Yesu Kristo na za kuacha imani aliyokuwa nayo. Paulo hakurudiwa. Paulo alishika lile neno, hakurudi tena nyuma kwenye madhehebu. Akaijua kweli, na alipoijua kweli akasema, nafanyaje hapa? Nimeshajua kwamba Yesu ni Mungu. Nafanyaje hapa? Hapa kichopo niende mpaka nyumbani Arabuni nikae mpaka miaka 3 kwanza nipumzike, ili nijue jinsi ya kurudi tena huku, jinsi ya kuanza kuwaingia mitume wa Yesu na kuelezea yaliyonikuta. Aliondoka akaenda mpaka Uarabuni kwao, akakaa miaka 3 anatafakari arudije katika imani aliyokuwa ameikataa na kuipinga na kuziaki. Atarudije kuja kuambia watu Yesu ni Mwokozi wakati alikuwa anaua watu? Paulo akarudi miaka 3, akafika kwa Kefa. Kefa akampokea, akamueleza yaliyompata, ndipo akaanza kufanya naye kazi. Kefa akawa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu kutangaza Injili. Watu wengine walikuwa wanamkimbia, huyu ni muuaji, huyu si nini. Akawa anawakalisha, anawaelezea historia yake mpaka alipotokewa na Mungu. Hakurudi nyuma. Paulo kama ni uzao basi ulikuwa ni wa pili. Hakurudi nyuma katika utumishi wake. Alisimama imara kumtangaza Yesu, akawa kipaumbele zaidi na wale aliowakuta kina Paulo, kina Yakobo, aliwazidi wote. Na ndio maana Paulo ana vitabu vingi ambavyo kaviandika, na alikubali kupita kwenye moto kwa sababu alimjua Mungu wa kweli, na akajilaumu, kwa nini nilikuwa naipinga imani hii kumbe ni ya kweli. Akawa anajilaumu, kwa nini imani nilikataa wakati ni Mungu wa kweli. Akaanza kuwafundisha tena, jamani, na mimi nilikuwa kama nyinyi, nimetoka katika familia ya Gamalieli, nilikuwa chini ya kiongozi wa dini Gamalieli, na mimi nilikuwa kama nyinyi, nikataa hivi hivi Mungu, geukeni. Anaanza kuelekeza jinsi Mungu alivyomtokea. Akapiga gerezani, akakubali, peleka mahakamani, akakubali, hamishwa gereza, peleka gereza, akakubali, hamishwa, peleka hakimu mwingine, akakubali, peleka mpaka akashinda, mpaka akamiliki, mpaka akatawala, mpaka akaongoza. Sasa na sisi kama hatushiki matamko ya kwanza, tutakuwa kama kina Petro huko walioshindwa. Paulo alishika tamko la kwanza, akapasua mawimbi, akawazidi mpaka kina Kefa, aliwazidi utukufu. Paulo, someni Biblia muone, aliwazidi utukufu. Historia kubwa ni ya nani kati ya mitume wa Yesu? Ya nani? Paulo sijalie vunja rekodi kwenye historia ya Yesu. Sasa Paulo alifanya kazi Yesu akiwepo. Sasa alikuta historia tu. Yesu ni kwamba alimtokea Paulo na kusema naye. Alikuwa ameshaondoka Yesu, ameshaenda katika ufalme, akaja kumtokea Paulo akashika. Lakini angalia sasa wanafunzi waliokuwa wanatembea na Yesu ana kwa ana, kama mimi na wewe ambaye leo unaniona naongea.
Makubwa. Paulo ndiye aliyehubiri, aliye mpaka leo anayesomagwa shujaa kati ya wanafunzi wa Yesu ni Paulo. Wakati Paulo kafanya kazi ya Mungu, Yesu akiwa ameshaondoka. Na Paulo hajawahi kutembea na Yesu hivi moja mbili, kwenda makutano, kwenda wapi, kwenye maombi wapi, hajawahi. Bali Paulo amekutana na Yesu katika maono akiwa anatembea kwenda sehemu kupeleka barua alizotumwa na viongozi wa dini kwenda kuizuia imani ya Yesu isipokelewe. Ndipo katika safari yake Yesu akamtokea njiani, akampa upofu. Alishika zaidi ya wanafunzi waliokuwa wanasema na Yesu na kumshika Yesu mkono. Wakati Paulo hajawahi kushika mkono wa Yesu, lakini wanafunzi wa Yesu walishika mikono mingi sana ya Yesu. Lakini utendaji wa kazi mkubwa ukaja kwa Paulo. Soma neno hapo. Chukua hatua hapo. Hapo utajiuliza kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakaa na Yesu muda wote. Anawafundisha kama mimi na wewe hapa. Anawakemea dhambi kama mimi na wewe hapa. Lakini wengine waliogopa, wakaufupisha utukufu, wakaogopa kupita katikati ya moto. Kwanza Yesu pita anashikwa. Anatukana anafanywa magumu yote. Wanafunzi walimkimbia wote. Akabaki peke yake. Au unaongea uongo wa Biblia? Swali kacha. Anakuja kufufuka kuibuka tena kufanya kazi, wakaanza kurudi moja moja, kurudi moja moja, kurudi moja. Walimkimbia. Walikimbia seke seke. Wakajibanza, wakasubiria kwanza hapoe ndio waibuke moja moja, moja moja. Na ndio maana utukufu wao ulikuwa mdogo, haukuwa mkubwa. Paulo akaja akawazidi, akati Yesu hakumuona kwa macho haya. Wala Paulo hakuwahi kukaa na Yesu kama mimi na wewe ninavyokaa na wewe leo hivi na kufundisha, hakuwahi. Mikono na kushika mingi mno. Hata Paulo hakuwahi kushika mkono na Yesu, hakuwahi. Hiyo tamko la kwanza tu aliyoambiwa, kwa nini unaniuzi? Mimi ni Yesu wa Nazareti. Kwa nini unaniuzi? Akapigwa mwanga, alishika. Hakutamkiwa tamko lingine la pili. Soma historia ya Paulo. Katika majaribu yake yote alikuwa akisikia sauti ya Mungu tu inamwambia katika usingizi, nitakutia nguvu, utashinda. Nitakutia nguvu, utashinda. Basi anazidi kushikilia zile sauti zilizokuwa zinamtokea katika maono, lakini sio kumwona Yesu hivi. Lakini mitume wa Yesu alimuona Yesu hivi na akakaa nao, na alipotaka kufa aliwaita akakaa nao, akawaambia, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kila atakayeamini ataokolewa. Akawatamkia kama mikono. Lakini Paulo hakutamkiwa. Paulo alishika neno la maono na likamfanya kuwa mshindi, akawazimisha mitume wa Yesu wote katika utumishi wake. Na mpaka leo Paulo ndiye aliyeandika vitabu vingi kuliko mitume wa Yesu. Na huyo Paulo ndiye aliyekuwa akiwakuta kina Kefa wanahubiri, wanaogopa kuielezea injili ya Yesu, wanapita kuona hivi. Paulo akifika anawatoa, anasimama anaifundisha kweli bila kuogopa, na anawaambia, kwa nini mnakula pamoja na mataifa? Kwa nini mnashindwa kuisema ile kweli? Kwa nini msihubiri habari ya Yesu kweli? Kwa nini mnaipindisha? Anawatoa, tokeni. Anaanza kuisema kweli yeye Paulo, wakati yeye Yesu hakumuona. Sasa sisi kama hatuna Mungu, kama tunaendelea na ujinga, kama hatung'amui wala hatuelewi, tuna karama, hatujitambui kabisa na karama ambazo tunazo. Na kuambia wanakuja uzao wa pili, utakuja kuwashuhudia wewe. Hawa wachungaji ambao leo unawacheka wewe, na ukaambia wanakuja, utawashuhudia. Utawashuhudia vitu vyako vya zamani unavyo, utawashuhudia. Na wala hatapata neema ya kushika mkono wangu. Wewe umepata neema ya kushika mkono wangu, lakini utakuja utaona. Maana wewe una kitu cha zamani, lakini ukielewi, huelewi. Na ndio maana dhambi wachi, tabia za ajabu wachi, sheria za Mungu bado hufuati, na unayaona makubwa kabisa mbele yako, unayaona, hausimuliwi, unaona utendaji wa ajabu wa Mungu unauona, Wapi? Huelewi, una mazoea, huogopi, hutetereki, umejaa mazoea. Wanakuja uzo wa pili, usipoamka na kuambia wanakuja. Uzo wa pili, si wamekusanya wanatengenezwa, si wanakarabatiwa na Mungu. Mungu ni mjinga kwa karabati, anajua kuna lulu zake huko. Mjinga kwa kusanya na kwa karabati. Mungu hakuja kuangamiza, kaja kuokoa. Kwa hiyo kama hujielewi, bado unaniona Zumaridi yule yule, huogopi, bado unaniona Zumaridi yule yule alinizoea. Kauna hatua, bado unaniona Zumaridi yule yule. Utaachwa hivi unaangalia kwa macho. Huto kama kifo cha dagaa, kifo cha mende miguu juu. Kama bado chombo cha Mungu unakipeleka unapotaka wewe. Huogopi uzinzi, huogopi hiki, huogopi uongo, huogopi kazi ya Mungu unaifanya ovyo ovyo. Ovyo ovyo, huogopi. Huna hofu ya Mungu, huna. Utetemeki, huogopi, yani ovyo ovyo tu, dharau, kudharau watu, yani ovyo ovyo tu unajiendesha unapotaka wewe. Unajiendesha wewe, umejiumba wewe. Umejiumba wewe, masababu kibao. Huna mbele na nyuma sababu zako. Huna mbele na nyuma sababu zako. Sababu ina hii. Sababu ina hii. Unaleta sababu ya mbele za Mungu. Kula moto ili ukabarikiwe. Pita katikati ya moto. Pita katikati ya moto ukabarikiwe. Mungu unataka kufanya kwa ajabu, pita katikati ya moto. Unataka Mungu akakuheshimishe, pita katikati ya moto. Na ukwepa moto. Unataka heshima ya watu, ukaheshimia na wanadamu, watu unakwepa moto. Unataka vitu vizuri vizuri, unataka upite pite upite pite upite, alafu baadaye utukuke. Unatukukaje kitu tunakimbia majaribu? Kazi ya Mungu unaona mzigo, hapo unataka Mungu akuinue. Anakuinuaje? Nenda kabebe zege. Si kazi ya Mungu ni ngumu. Kabebe zege kule. Au kazini. Hata na magonjwa. Si kazi ya Mungu ngumu. Nenda mitaani sasa kwenye kazi rahisi. Hana mashaka na watumishi, ana mashaka na sisi huku. Kama mtu umepokea vitu vingi hivyo, alafu unaingia guest hivi, unajielewa wewe? Hivi unajitambua kabisa, simu akili unazo. Umekabidhiwa vitu vyote hivyo, bado tabia zako za nyuma bado unaziendeleza. Hivi unajielewa wewe? Tumekabidhiwa na tumepewa, lakini nakwambia hivi, usipoyafuata ninayoyasema haya, hakuna atakaye kwenda. Mtaenda wachache huko. Tuko hapa. Kama hutajitambua kama mimi ni nani, natakiwa kuishije, nimekabidhiwa na Mungu kitu hiki, nimeheshimiwa na Mungu, amenikabidhi kitu hiki, natakiwa niishije, niache kipi, niache kipi? Mungu kukuamini wewe, akupe watu wake, amekuamini. Amekuamini na amekupima, na vipimo ndivyo mnavyovikimbia. Mungu kukabidhi wanadamu wake wewe, akupe wanadamu waongoze wafike katika ufalme, amekuhakikisha. Sio njia za panya. Pita njia za panya, wanatumia mauchawi wanaongoza watu kuwapea kuzimu. Kumpeleka mwanadamu mbinguni sio kumpeleka sokoni kununua nyanya chungu. Lazima wewe ambaye unakwenda kumpeleka mwanadamu katika ufalme, lazima upite na upimwe na uangaliwe katika vipimo vyote, ndipo unakabidhiwa watu waongoze waende katika ufalme kupitia mwili wako. Sio mchezo. Unaweza kukabidhiwa watu ukawapeleka kuzimu au ukawapeleka jehanamu wanadamu. Kimchezo. Ukakabidhiwa watu, Mungu akupe kundi la watu 10,000 waongoze, alafu wewe mwenyewe ujielewe. Si unapeleka watu jehanamu kwa sababu watafuata unachokisema wewe. Watafuata unachokisema wewe. Kukabidhiwa.
Na watumishi, ana mashaka na sisi huku. Kama hautajitambua kama mimi ni nani, natakiwa kuishije, nimekabidhiwa na Mungu kitu hiki, nimeheshimiwa na Mungu, amenikabidhi vitu hivi, natakiwa niishije, niache kipi, niache kipi, nijitambue. Nakwambia hamtaenda. Watumishi wengi tu hapa, hawa kunguru watafanywa kuwa ndege wasafi. Paulo alikuwa kunguru mkubwa, lakini alivyokombolewa na Mungu akawa ndege msafi na akamtumikia Mungu vizuri sana, na alitangaza jina la Yesu bila uoga, na hajawahi kumwona Yesu kwa macho, na hajawahi kuchukua mkono wa Yesu kibinadamu. Waliochukua mkono wa Yesu kibinadamu walipunguza utukufu. Paulo ambaye hajawahi kuchukua mkono, aliyekuwa anakataa, aliyekuwa anapiga, akabeba tuzo la kuwazidi waliokuwa na Yesu. Akachukua sawa hapo. Mimi nashika mkono kila siku wa baba. Baba kila siku ananifundisha, kila siku baba ananielekeza, acha hiki, acha hiki. Kumbe watakuja watu ambao hawajashika mkono na baba, watakuwa zaidi yangu. Ndivyo usiponielewa. Ila ukinielewa, wapo tu watakaonielewa humu, watashika tetemeko, wataogopa, watafuata semina yangu na watainuliwa.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.